Lakini kitu nataka kusema ni hivi kwa ndugu yangu DCI Babu Owino ambaye alishakuja na ripoti yake kama DCI, yeye ndio lawyer, yeye ndio judge, yeye ndio mtu ambaye anataka kushika watu huko Kisumu, yeye ndiye anajua wakora wale wako Kisumu, wakina boy sijui nani, Boy Akoth, akahesabu jina ambayo ni vijana pia ambayo ni vijana wa ghetto, vijana wa asla, vijana ambayo wanajaribu kutafuta maisha. Si mbaya kijana anaweza kuwa criminal, lakini nani ashakuwa na hiyo thibitisho ya kwamba Boy Okoth na hiyo kikundi DCI Babu alikuwa anasoma ni yao, ama ni chuki kwa sababu hao vijana wamekataa kumsikia, ama kwa sababu wanaona vijana wanataka kukua prosper? My friend Babu Owino, unajua nilisema watu wajui Babu. Babu ni mtu anachora hata apige huyo Osotsi. Na nilisema mimi nyinyi hamjui Babu. Babu anaweza enda achukue pesa kwa Uhuru Kenyatta, achukue kwa kina Gachagua, atafute mbinu ya kupata sympathy na kupata ile pesa yao Wakikuyu washampea, ili aingie Nyanza, vuruge Nyanza na mambo ya linda wananchi, ili watafute mbinu achorie Osotsi apigwe, alafu ajifanye ya kwamba eti Raymond Omollo ndiye amefanya eti Osotsi apigwe eti Kisumu. Sasa nyinyi hamjui Babu, nyinyi mnaona Babu tu, mnaona mtu mweupe. Babu ni mtu ana sacrifice ile best yake auliwe na akuje ende aliye kwa media mpaka ametarua mpaka koti kama si nini, yeye ndiye alikuwa anataka kuuliwa. Huyu ndio Babu Owino, mtakuja kujua huyo mtu. Huyo mtu si mtu, unaona. Lakini mimi nataka kuambia Babu Owino, wacha kuharibu jina ya vijana kabla uchunguzi ifanywe. Kama wewe uko na evidence ya kwamba ni Boy Okech na hao, mimi siwatetei. Uko na evidence. Hiyo ndio maana Kenya hii tuko na DCI, tuko na mapolisi ya kufanya uchunguzi. Wewe ushakuja na list. Last time ile kisangi ilifanyika huko Mali mlienda sijui ni Kakamega ama wapi, ulitaja bado the same same hiyo nini, ukasema hao ndio sijui nini nini. Babu, wewe ni mtu kweli, unaweza sema wewe ni mzuri ha? Wewe ni mtu unaweza kuja kusema, alafu Raymond Omollo sasa umechukua ni kama punching bag yako. Ukiamuka asubuhi Raymond Omollo, ukitaka kuni Raymond Omollo, lazima ujue Raymond Omollo ako na jina yake kuprotect, ako na image yake ya kuprotect, ako na family, ako na watoto, ako na bibi, ako na watu wange, watu ambao wamemtegemea yeye. Iwezi kuwa ya kwamba huyu mtu kila siku nini kifanyika, Ong'ondo Were ulisema yeye anajua, nani akifanyika yeye anajua, nini kifanyika. Wewe unafikiri hao watu Raymond Omollo wanakula na jina yake ama watu ambao familia yake ambao wamemtegemea? Wewe unafikiri hao wanaweza kuwa wanakufikiria na wewe na nini? Ha? Wewe unaona wewe familia yako, bibi yako akule, watoto wako wa nini, watu wakose kuharibu jina yako, lakini jina ya mtu kila siku naenda kwa press conference. Mtu akirudi kwa nyumba yake, mtoto wake anauliza baba, wewe sijui nini inasemekana na nini? Wewe unafikiri watu ngapi ambao wanaweza kuwa wanafikiria ujinga na wewe? Babu. Ha? Na ule mtu unapiga ni mjelu mwenzako. Kibicho ambao leo mpaka naona Gachagua ameita press conference anasema eti Raymond Omollo resign. Kibicho, nauliza Gachagua, wakati ya Kibicho alipeleka Wajaluo wangapi Yala, River Yala? Kwa nini hakuita press conference akikataza Matiang'i na akikataza Kibicho na akikataza Uhuru? Ha? Hiyo wakati walikuwa wanapeleka nyani River Yala na ilikuwa ni Wajaluo wenzako. Babu, ulichukua action gani kukataza wewe na kina Gachagua mlichukua action gani kukataza Gachagua asipeleke supporters wa Odinga Yala? Ukumbuke Uhuru Kenyatta akitoa oda Wajaluo wakipigwa huko Kisumu mpaka kina Bibi Pendo wakiuliwa. Hiyo wakati wa Kibicho na kina Matiang'i. Hiyo huku kuwa na nini? Ha? Ha? My friend, please, ukiona mtu unamsukuma sana kwa ukuta na amenyamaza, imaanishi ni muoga. Na imaanishi ya kwamba hana watu wanaweza mkufia, na imaanishi hana watu wanaweza mpigania Babu Owino. Unaona? Unajua hao watu wamekuchukua ni kama wewe ndio kijana peke yako Nyanza. Wewe umewekwa ni kama wewe peke yako ndio kijana Nyanza, na wewe peke yako ndio ulizaliwa na mama, hao wengine wote walikatwa kwa miti. Babu, hakunanga kitu inanga mwisho. Hakunanga kitu kwa hii life, hakunanga kitu hata ukuwe nguvu, ukuwe na nguvu aina gani. Nebukadnezar alikuwa na nguvu, iko siku iliisha. Tyson pia alikuwa na nguvu, iko siku aliisha. Goliath alikuwa na nguvu mingi sana na iko siku aliisha. Babu, hakuna mtu amefrustrate vijana wengi sana katika hii nchi kukuliko.
Hakuna mtu amefrustrate vijana Wajaluo kukuliko. We ni mtu anasema ya kwamba eti Raymond Omollo ni mbaya kukuliko. My friend, wewe mwenyewe iko kijana sahi Mjaluo kutoka Homa Bay ambaye anakunya DJ Elvo, anakunya kwa kitanda, anaosha zingine anaweza kata na mavi kwa kama hana mtu anaweza kubadilisha yeye nguo. Leo iko kijana ambaye sahi anakojoa, anashinda na makojoo kwa, na ni mtu alikuwa anafanya vitu zake, alikuwa tu DJ Asla kutoka mtaa. Uliweka sahi yako kwa kitanda, eti unasema babu kwa sababu eti watu wanavaa nguo. Kama unataka kujua Wakenya pia ni wajinga. Eti huyu ni mtu anasema eti bila babu ni tabu, na ameweka kijana fulani anakunia kwa kitanda. Kijana hawezi jioshea, kijana hawezi enda choo, kijana hawezi kuwa na family. Kijana sasa mama yake alikufa, hana hata bibi ambaye anaweza mbadilisha. Na unasema eti wewe ndio mtu ako na haja na vijana. Babu Owino, wewe. Na Wakenya pia na ujinga yao wanasema eti wewe ndio kiongozi bora. Na kijana fulani naye anahangaika saa hii, hawezi kwenda choo, hawezi, anabadilishwa. Saa zingine wale wamembadilisha macho, wakichoka hawezi enda kumbadilisha hapo mahali amelala. Babu, alafu unakuwa snitch, unakuja vijana unasema ulilelewa Nyalenda, eti nini, unasoma list ya vijana wale wanafaa washikwe ama wauliwe. Na huna sure. Sasa ile sasa boy na hiyo au vijana wakiuliwa utaget nini? Utaoa mabibi zao. Utaoa mabibi zao. Unasema Raymond Omollo ndiye ana create matanga na nini na anakuja kujifanya anajengea widows. Wewe umejengea nani? Kama wale mademu wanakufanyia kazi pale kwa ofisi, wale wanaona wale wajijui, wengine walipa ngiri 15, wengine ngiri 10, wengine ngiri 9, mpaka wengine wanalipa 3,000. Umewaweka na pombe na changana nini, wajijui. Alafu wakajibleach wajijui. We hata CDF unafanya wanawake aje huko kwa CDF, umewafrustrate aje? Unajua watu wakujui. Watu wakujui. Mimi naambia Wajaluo wetu, hii ni game ambayo watu wamekaa tu eti kila kitu ODM Raymond Omollo. Nani amefanya nini? Raymond Omollo. Watu wamepigwa hata na bibi za watu, Raymond Omollo. Mtu amefanywa nini? Raymond Omollo. Mtu hajapeleka mali kwa bibi yake, Raymond Omollo. My friend, siasa ya Nyanza itachange, mukatae mkubali. Last time Kidero akikuwa governor hapa Nairobi, wakati alianza kufanya marambe kwa kila kanisa za huko Nyanza, aliitwa Kalausi, akawekwa, akapakwa matope, akapakwa matope, akatolewa nje. The same same strategy ndio mnataka kuweka. Bwana Raila Odinga sasa hayuko. Hii group Raila Odinga yuko, na vijana wa Nyanza wanataka empowerment. Wanataka mtu atawa empower, mtu atawabuyia Nissan, mtu atawapea pikipiki wa kuweka. Basi eti mtu anakuweka wangu kwa gari yake akupea 500 ama akupea 1000. My friend, sasa hii unakuja unasema eti hao vijana wanasoma jina yao. Hao vijana pia wako na mabibi zao, wako na watoto wao. Unaenda jina yao eti hizi hayo waende washike Boy Okoth na hii group yote, na hujafanya uchunguzi ukajua ni yao. Na alafu unasema wewe ni kijana ulizaliwa na eti ulizaliwa kwa chang'aa, eti wewe ni mwanageto. Wewe ni snitch, wewe ni mtiaji babu. Wewe ni snitch na wewe ni mtiaji. Wewe kama ungekuwa ni ile enzi ya kitambo ituko ghetto, wewe sasa hivi vijana ungesa kusaraundia. Wewe vijana ungesa kusaraundia. Juu wewe ni mtiaji na wewe ni nini? Huwezi taka kijana akishikwa apelekwe ndani, utafaidika na nini? Kijana akichukuliwa huyo boy na nao vijana wamesoma list yao. Boy na huyo boy Akoth na nani wakichukuliwa wafungwe, utafaidika na nini? Wakiuliwa utaoa mabibi zao. Ama wakishikwa mabibi zao wewe ndio utapeleka watoto wao shule. Babu, kama ulilelewa ghetto unasema ulitoka ghetto, hauwezi kuwa snitch. Snitch nasema huwezi kuwa mtiaji. Unaona? Na juu umekuwa mtiaji kama wewe ni mbunge, watu hawezi kukufikia. Lakini nakwambia please respect Raymond Omollo. Umrespect tu. Usione mtu kama amenyamaza unampiga kila siku maanishi yeye ni mnyonge, si eti ni muoga, unaona? Na si eti hana watu wanaweza mpigania. Iko watu wengi zingine anasaidia. Unaona, wewe yako unakulanga peke yako na pombe zako peke yako. Wale vijana wanatumia nana na menga kina Leveti. My friend, nyinyi hamjui babu. Wacha ni vile babu anawashindia hapo, mimi nilizaliwa Nyalenda. Nyinyi hamjui babu. Mumuulize Nyalenda hapo amesaidia vijana wangapi? Amekuwa MP 10 years. Vijana wangapi amenua? Amesema babu Raymond anajengea vijana wa mama tu nyumba na ana create matanga. Yeye amejengea wangapi? Amejengea wa nini wangapi? Kama mtu ameweka nini amekufa. Sahi na nini kama amekufa, huyu DJ Elvo alishakufa. Eh? Babu ame nini nyumba ngapi hapa Donholm wa mama amefanya vijana hapo, hata vijana wa Jacaranda City wanampenda. Amewauzia uoga, ukiongea juu yake vibaya unakuja kupigwa. Ha? We mwenyewe unasema hivyo babu. Ule returning officer ule Mkamba. Ule Mkamba alipotea. My friend babu, Ule Mkamba alipotea ule, watu washaambiwa nani alipotea akienda wapi? Eh? Babu, iko vitu ukiongea lazima ujijue. Wewe pia Biblia inasema kabla utoe kitu kwa macho ya mtu, angalia macho yako. Angalia macho yako. Niliambia watu wanaona mtu mweupe, wajui babu ni nani. Na nacheka sana kwa Kikuyu. Mnasema babu mnaweza pea gavana, mpe gavana. Nione kama Ukas mtazunguka hapa town. Mpe gavana, si mnasema babu kwa sababu peeni yeye gavana. Mumpe. Hata mimi naombea babu akue gavana. Mumpe gavana. Nione mtafanyiwa nini. Kama huko ameweka wamama Embakasi ameweka watu slave. Wawezi ongea, ukiongea ngwe ndani. Unawekewa robbery, unashikwa na pembe ya ng'ombe, unashikwa na cocaine, unawekelewa rape na nini. Huyo ndio Babu Owino. Huwezi mpinga. Alafu anakuja kuambia watu hapo eti kwa macho ya watu wanajifanya mzuri. Watu hamjui. Unaona? Saa zingine unapata babu ndiye alichorea Osotsi akishapigwa na ajifanye mzuri. Huyo ndio babu. Si mimi nilikuwa rafiki yake namjua. Yeye kitu yote ambaye anapata yeye apate Simba. Zingine sasa enda kwa Uhuru amempea pesa nini, akatafuta mbinu. Atapiga hata mjaluo fulani auwe na aseme ya kwamba oh ni kama nini Raymond Omolo ndiye alikuwa anataka sijui nini. My friend, respect mtu. Kama mtu ni mpole imaanishi ni muoga. Kama mtu ni mpole imaanishi yeye ana watu wanaweza mdefend ama ana watu wanaweza mpigania. Iko watu wanakula na jina ya Raymond Omolo sahi. Iko watu wanaenda shule na jina ya Raymond Omolo. Iko watu wamejengewa na Raymond Omolo. Iko watu saa hii vijana ambayo wana survive na jina Raymond Omolo. So sasa leo nataka kumharibia image na kazi. Babu, si wewe pia ukuwe ready ya kuharibu yako. Wewe pia ukuwe ready kuharibu yako. Kwa sababu hao watu wote hawatakuja kukula kwako. Hao watu wote hawatakuja kukula kwako. So lazima ukuwe ready. Unaona? So hii mambo ya ujinga kila siku wajaka wetu wanawekwa na fitina. Kwa nini Raymond Omolo ndiye anapigwa? Mpaka kina Gachagua, kina Kalonzo wameita press conference. Raymond Omolo, Raymond Omolo, Raymond mpaka Eugene Wamalwa. Kwani Raymond Omolo ndiye amefanya Eugene Wamalwa hajaoa? Raymond Omolo ndiye amefanya Eugene Wamalwa behave kama mwanamke. Raymond Omolo. Raymond Omolo ndiye amefanya kina, my friend, watu waache upuzi. Kwa Raymond Omolo anaenda kupea yeye anaenda kukua kura ya Ruto peke yake. Yeye anaenda kupea Ruto presidency. My friend, kila kitu Raymond Omolo. Nini kifanyika Homa Bay Raymond Omolo. Nini kifanyika na Raymond Omolo. Ikienda Kisumu Raymond Omolo. My friend, huyo mtu ako na familia yake, ako na image ya kuprotect na ako na masomo na ako na vitu ambavyo anafaa achieve pia yeye kimaisha kama binadamu. Huwezi kuwa kila siku ni jina ya mtu mna nini? Kwa nini? Tumekuwa na kina Kinoti hapo walifanya mambo mbaya ngapi? Tulikuwa na kina Muthaura wale walifanya mabaya mambo ngapi? Wacheni upuzi. Na mimi nasema na nisema Babu Owino, please wacha kukua snitch kwa vijana Wajaluo ambayo hawana kitu ya kufanya. Mwenyezi Mungu amewabariki kidogo, unakuja kusoma listi yao eti washikwe wawekwe ndani ama mapolisi wawaue. Boy Akech leo, Boy Okoth leo bibi yake akiuliwa ama watoto washikwe, utaoa mabibi zao, watoto wao watakula kwako. Eh? In the name eti wako close na Raymond Omolo. Aya, mnaleta mapicha zingine Raymond Omolo amepiga na vijana. Mimi nauliza nyinyi, ukipiga picha na kiongozi anajua wewe kama wewe ni kiongozi, wewe unajua nani mwizi, nani malaya, nani chokora, nani nini, wewe unajua ni wapi? Wewe unajulia wapi? Eti mnachukua picha zingine eti akipiga na watu. Wewe umepiga na picha na watu ngapi? Iko wakati Raila Odinga aliulizwa wakati anaenda kutembelea Deya huko London. Deya akishikwa kwamba anafanya miracle yo uongo ya watoto. Akashikwa, kwa nini umeenda? Akaulizwa na media, kwa nini umekuja kuona huyu mtu ambao ni mbaya na ako na scandal ya watoto? Aliuliza, ndugu yako hata kama ni mwizi, lazima umtembelee ndio ujue nini alikosa. Huwezi kosa kumtembelea. Hiyo ndio Raila Odinga alisema kwa noma ya noma ya Deya. Unaona? Hasa Raymond Omolo ni kiongozi ya Wajaluo. Wale vijana wamepiga nao picha ni vijana wa Wajaluo. Wewe umepiga na vijana picha wangapi? Wewe umepiga na vijana picha wangapi babu? Ha? Wewe ni wangapi umepiga nao picha? Wangapi? Unaona? Ukisha kuwa kiongozi wewe ni kama pastor, huwezi jua huyu mtu amelala na bibi ya mtu, huyu mtu ni muizi, huyu mtu anauza cocaine, huyu mtu ana supply bangi. Wewe ni kiongozi, wewe ni kama pastor. Mtu yote anaweza kuja kwa kanisa yako, mtu anaweza kukaa naye chini. My friend, mnasema sasa zile picha zote Raymond amepiga na watu eti yao ni gunu, eti ni gunu zake. Wewe umepiga na watu ngapi nini? Babu, wacha bwana, wacha na mambo mingi bwana. Wacha mambo mingi bwana. Wacha mambo mingi. We kama ulikuwa unapendwa na Raila Odinga angekufa kama anakupenda, si angekupea hata chairman ya kufagia Orange House. Kwa nini hakuwahi kukupea? Juu alijua we ni mwanabiashara, unaweza fanya biashara na damu ya mtu yeyote. Unaona? Lakini mimi nakuambia Iko siku mwisho yako itafika na utaamini. Babu, hautaamini macho yako. Iko siku au vijana unasema ulizaliwa Kondele, sijui ulizaliwa wapi, unasema washikwe, eti washikwe, sijui wafanyiwe nini na DCI. Babu, siku moja utaamini macho yako. System ilichange, iko kitu moja inakudanganya kwa akili. System ilichange, vijana pia wamechange. Unaona? System ilichange, the more vijana shida inazidi kukua, the more wanafikiria vingine. Unaona? Hao vijana wanasema washikwe, mtu anataka ushikwe, huyo ni mtu si mtu. Tunaombea kijana, unasema ulilelewa ghetto, unaombea vijana wa ghetto washikwe in the name wanakuwa close na Raymond Omollo ama juu Raymond Omollo amewasupport kuwapea pikipiki ama nini. Unaona? So hiyo ndio sasa yao, sasa yao ni magoons wake. My friend, wewe umejua kuzoea kutumia vijana vibaya, si kila mtu anataka kutumia vijana vile unatumia vijana. Hakuna mtu ametumia vijana Nairobi kuanzia university. Vijana wale ulisoma nao wengine wasimama pale kwa Sakaja, wamekuwa confused. Wengine Sakaja ndiye ameandika juzi. Eh? Wangapi uliweka hata wakumaliza shule ni wangapi university? Wale vijana wa university wako sasa ndio wakujui. Wao watoto wameingia sasa ndio wakujui, wanakuona kama role model wao. Wajui eti babu kwa sababu eti bila babu ni tabu, na ameweka DJ Elvo kwa tabu. Kijana anajikunia kwa nini anaweza na mavi kutoka asubuhi mpaka jioni. Hata wale mademu wanavaa nguo zako wengine wakujui. Wangejua ule mtu anadili na yeye, hata wangekuwa hapo. Lakini mimi nakwambia Wajaluo lazima tu protect ile kitu tuko nayo. Lazima tu protect. Tuko na kina Opiyo Wandayi, Mbadi na nani, na lazima tu protect hizi masiasa ambayo tuko nayo, na lazima tu protect pia Raymond Omollo kama mtoto wetu. Wakina Kibicho walifanya mabaya Kenya hii na wakina babu wako piga press conference. Wacheni ujinga na wacheni upuzi. Unaona?